Kwa majina mimi naitwa Hassan Isa Masanja, ni rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Leo tulikuwa na event yetu, of course event sana sana ilikuwa inanihusu mimi. Tulikuwa tumeipa jina la Find the Joy in the Journey. Hii ilikuwa inaeleza sana safari yangu ya maisha toka nilipoanza mpaka hapa sasa nilipofika. Sema kweli tumepita katika changamoto nyingi, lakini pia na mafanikio mengi. Kwa mimi kwa nafasi yangu niliamua niandae event hii kwa lengo kubwa la kualika na kuwaita wanafunzi wenzangu, lakini pia na wadau mbalimbali ambao kwa njia moja au njia nyingine wameweza kunishika mkono mpaka kusababisha mimi nimefika hapa leo hii. Kwa binafsi imekuwa ni event ambayo ina mafanikio makubwa, lakini pia imekuwa na tija kubwa sana. Lengo kubwa ni kuwahamasisha sasa wale wenzetu ambao wana ndoto, wana nia, siku moja waweze kufika mbali. Kwa nimejaribu kuwahamasisha na kuambia kwamba cha msingi zaidi ni kuthubutu. Katika maisha inahitaji kuthubutu. Kwa hiyo kuthubutu inakutengenezea kujiamini, hii kuthubutu inatengeneza opportunity mbalimbali sana. Kwa cha msingi imekuwa ni event yenye mafanikio makubwa sana. Hii event ilikuwa na kazi ya kueleza safari ya mafanikio, sio ya kwangu mimi pia, lakini pia pamoja na serikali nzima ya ambayo nilikuwa naiongoza mimi kuanzia tulipoanza mpaka sasa. Ukumbuke kuwa tumepita katika mapito mengi, tumepita katika safari nyingi ambayo kidogo ilikuwa na changamoto, na lakini ilikuwa inavutia sana. Kwa binafsi kabisa niwashukuru wanafunzi wote ambao wamejitokeza kwa wingi sana katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, lakini pia niwashukuru sana management ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Imekuwa ni sehemu yangu mimi ya kujifunza na kufanya kazi vizuri. Ikumbuke kuwa chuo chetu kimeongozwa na maprofesa wengi na watu ambao wana taaluma mbalimbali, lakini kwa nafasi yangu nimefanya nao kazi, nimeweza kujifunza. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru sana na nimshukuru sana mwenyekiti wa baraza la chuo mama yangu Mazakia Hamdan Merit. Nimekuwa ni mtu ambaye nimekuwa karibu naye, nimeweza kujifunza sana. Lakini pia niwashukuru wadau wote ambao kwa namna moja au kwa namna nyingine wameweza kunisapoti mpaka kusababisha event imefanikiwa. Niwashukuru sana watu wa media wakiongozwa na Simamia TV pamoja na Sai Nation kwa mchango wao mkubwa kuhakikisha kwamba event hii inafanikiwa na inakuwa na kiwango kikubwa sana. Naamini event hii imeacha tija, imeacha mafanikio makubwa kwa jamii kubwa ya watu wanaotuzunguka. Sasa kinachotakiwa ni tunasema kwamba tunatakiwa sisi kama vijana kuishi katika malengo yetu, tusiishi sana katika ndoto zetu. Kwa naamini Mungu ni mwema, imekuwa ni event yenye mafanikio makubwa sana. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Naitwa Beatrice Makiao. Kwa niaba ya uongozi wa chuo napenda kuielezea shughuli hii ya leo kama ni hafla ambayo imekuwa ni nzuri sana na iliyotoa upeo wa jinsi Rais mstaafu ndugu Hassan Masanja alivyoweza kutumika katika utumishi wake na jinsi ambavyo alitoa ushirikiano kwa chuo chetu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya na jinsi ambavyo aliweza kuwaunganisha wanafunzi wenzake. Kimsingi Hassan Masanja alikuwa ni kiongozi ambaye amekiwakilisha vizuri chuo chetu kwa kuwaunganisha wanafunzi na management ya chuo, lakini pia kwa kuwaunganisha wanafunzi na ofisi ya mshauri wa wanafunzi. Hassan Masanja amekuwa ni rais ambaye ameweza kuhamasisha mambo mengi katika chuo chetu na ameweza kuandaa makongamano mbalimbali ambayo yaliweza kuwa na faida kwa wanafunzi wenzake na semina ambazo zimekuwa msaada sana kwa wanafunzi hasa wale wanaomaliza. Kwa hiyo kwa ujumla naiona hafla hii kwamba ni hafla ambayo imekuwa ni ya kwanza kwa kufanyika kwake tangu miaka mingi ya chuo hiki, lakini pia ameonyesha uthubutu katika kufanya mambo mbalimbali. Asante sana.
Kwa majina ninaitwa Felistas Josephat, ni rais wa serikali ya wanafunzi inayojulikana kama ASO katika chuo cha usimamizi wa elimu kinaitwa ADEM. Kwa kweli nimefurahia sana event hii, hususan Mr. Masanja amenifurahisha, nimejifunza kitu na nitahakikisha ninaonana naye ili anipe mawili matatu. Kwa kweli nimefurahia sana na kuna vitu ambavyo nimejifunza kutoka katika chuo hiki ambacho ninatamani hata katika chuo changu tukaweze kukifanya. Nashukuru hata media ambao mko mahali hapa, nashukuru kwa huduma zenu, nashukuru kwa kila kitu mlichokifanya. Asante.
Kwa majina.
Kama mstara kwenye event ya leo nimefurahi. Kwa kweli Masanja ni rais ambaye amepita wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Kwa ninapomfahamu, nilikuwa simfahamu kihivyo, ila tangu alipokuwa rais kwa kweli nimevutiwa na nimependa utendaji wake wa kazi. Leo ilikuwa ni event yake ambaye alituelezea short summary kuhusu yeye na harakati zake alizopitia. Pia katika wageni ambao wamehudhuria wametufunza vitu mbalimbali. Kiukweli mimi binafsi vimenijenga na nimejifunza na nimetambua vitu vitatu muhimu. Kimojawapo ni kuhusu connection. Unapoishi na jamii inayokuzunguka ujaribu kuwa na mahusiano nao mazuri, na pia kingine ni uthubutu, kuthubutu katika vitu mbalimbali. Na jambo la tatu, yani tuwe tunapenda kuwa sisi kama sisi. Unaposema sisi kama sisi au wewe kama wewe, unavaa husika. Kwa
Mimi kwa majina naitwa Cuthbert Christopher, nafanya issue ya printing. Event ilikuwa poa, jamaa rais mstaafu ameandaa kitu ambacho kiko fresh na ni kitu cha mfano wa kuigwa. Kikubwa ambacho napenda kuwasihi wanafunzi wengine ambao wanabaki wajiandae, huko mtaani sio kurahisi kiasi hicho. Kwa hiyo wajipange, alafu mwisho wa siku wasitegemee kuajiriwa sana, au sio? Wafanye biashara zao na pia profession zao waziendeleze kama kawaida. Kwa mfano mimi ni engineer professional, lakini nimejiajiri, nafanya printing za t-shirt. Actually ni kama engineer ambaye na print ma t-shirt. Sio kwamba labda sifanyi kazi za professional, nafanya kazi za professional, lakini at the same time nafanya business, kwa sababu mwisho wa siku ukitaka uishi maisha extraordinary inabidi ufanye kazi na business, lakini ukitaka uishi maisha ya kawaida wewe fanya tu hiyo kazi. Maisha extraordinary ni yale maisha ambayo sisi vijana, mtu anakuambia tukale bata, unaambia tule bata mwisho wa mwezi. Kwa sababu gani? Unategemea mshahara wako. Lakini ukiwa unafanya kazi zako na business, unakula bata muda wote, unafanya vitu muda wote. Kwa hiyo ni hayo ambayo kushauri.